Askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Mombasa Martin Kivuva amewataka wanasiasa kuleta amani ya nchi na kuzuia hali ambayo inaweza kuleta vurugu. Mwenyekiti huyo wa baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki nchini KCCB anasema ni vyema Wakristo waendelee kuombea taifa. Fatma Bugu anatufungulia taarifa zetu za NTV ya dhuhuri na taarifa hii.
Moja kwa moja tunakujia kutoka kaunti ya Mombasa ambapo waumini wamemiminika katika makanisa mbalimbali, mojawapo likiwa hili hapa ambapo waumini hivi sasa wanaendelea na safari ambayo hii ni safari aliyopitia Yesu Kristo kipindi hicho, safari ya mateso, wakisema kwamba hizi ni changamoto ambazo muumini yoyote anaweza kupitia katika maisha.
Siku hii ambapo pia tunaadhimisha mwelekeo wa sikukuu ya Pasaka ambao kesho Jumamosi ndio siku yetu ya tatu, ambao tunasema walipomtundika na akafa msalabani jioni saa 9, Yesu hakukaa muda mrefu kwa kuwa alikuwa ameumizwa, alikuwa ameteswa na mwishoni akafa. Na baada ya kifo, upande mmoja akiwa amewekwa mwizi na mwingine upande wa kushoto, na watu wachache wakiwa pale. Mitume wake wengi walikuwa wameshakimbia, kabakia wanaomfuata kwa karibu. So njia ya msalaba ni kukumbuka zile vituo Yesu aliyoendea na jinsi njiani alichapwa na wale maaskari, na jinsi njiani alipoanguka akainuliwa, na jinsi njiani kutukumbusha hali zetu hata na sasa.
Kumbuka kwamba tangu asubuhi ibada hizi zimekuwa zikiendelea huku waumini wakishiriki maombi, nyimbo za sifa na mafundisho yanayosisitiza upendo, msamaha na matumaini ya maisha. Hapa viongozi wa dini wamesisitiza kuwa kuwepo na amani katika taifa la Kenya. Wamesisitiza upendo na mshikamano baina ya waumini na kila mtu katika taifa hili.
But one thing is very clear, play your role ya ukweli na haki katika huduma zako ulizopewa na Mungu, na hasa viongozi. Na saa hizi wisi wa Kenya tumeanza niko kadi mambo, na nikiwa kadi ni wazi nijue I have also to remember to make the right choices for the nation. Ni nani atakayeweza kutuongoza katika haki na amani?
Kumbuka kwamba kwa sasa shughuli za ibada zinaendelea hapa na matarajio ni kuwa waumini wengi zaidi wataendelea kufika kadri siku inavyosonga, lakini kwa sasa hii ni safari ya mateso ambayo Yesu Kristo wanasema kwamba alipitia kipindi hicho kabla ya kufa na kufufuka kwake. Kwa sasa narudisha kwako usukani.